Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Tunaingia katika sehemu yetu ya Longa Longa tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili hapa, Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Lakini kabla ya kuenda kusikiza ama kujadili hili neno mzungumzishi, hebu tumsikize Daktari Agnes Zani akiwa katika bunge la Senate.
Kuna kitendo ambacho kinaitwa kuzungumza, na yule ambaye anakubali wenzake kuzungumza anaitwa mzungumzishi kwa Kiswahili. Kwa hivyo inaweza kusema Bwana Spika, na katika hali ya kuunda lugha ya Kiswahili unaiendelezea zaidi na kusema Bwana mzungumzishi.
Bwana mzungumzishi, bwana mzungumzishi ndio bwana spika.
No. Mpya hiyo. Alijaribu sana kwa kweli. Kwanza tumhongere seneta huyu Daktari Zani kwa kuanzisha hoja hiyo.
Kabisa.
Kitendo cha kuanzisha mjadala bungeni kwa lugha ya Kiswahili mpaka uzue mijadala mingi ni hatua nzuri sana. Kwanza tumhongere kwa hilo. Pili, tuseme kwamba alitaka kufanya vitu viwili kwa pamoja, kumpa sifa spika ambayo hakuwa nayo, au kama vile labda pengine kumpatia mamlaka mapya kwa jina la Kiswahili kama nomino.
Spika.
Ndio mzungumzishi alitaka kumaanisha msababishaji. Maanake unaweza ndio ukawa msababishi au ukawa msababishaji. Kama vile ilivyo katika maneno mengi ukiyanyambua kutoka kwenye vitenzi vyake ukavipatia nomino kama anayepika. Kitenzi pika ndio verb, sawa eh? Lakini unaweza kumpatia sifa au kuitengenezea nomino akawa mpikaji au mpishi.
Mpishi. Mpishi.
Kwa hivyo inachukua mofimu za mwisho za shaji au aji.
Lakini Munene, najua kwa hili hata kubaliana nawe kuwa mtu anaweza kumsababisha ama kumzungumzisha,
Mimi nilikataa na nakataa kwa sababu hii.
Ndio. Ndio.
Nitakuzungumzia kuzungumzisha, nitakupa mfano.
Sawa.
Kama mimi nausikia wimbo na siupendi, alafu Bakari kwa sababu ana nguvu kuniliko akanishika akanitikisa, ni kama ninacheza, anasema amenichezesha.
Sawa.
Hilo anaweza kumzungumzisha mtu, itabidi wewe
Ndio. Wacha nikupe kitenzi kingine alafu ndio utoe maana hiyo. Kwa mfano nikikupatia wewe hujui kulima, nikakupa jembe, nikakulazimisha ulime.
Ukanishika kwa nguvu, ukanigongesha chini jembe.
Nikakulazimisha ulime. Si lazima. Nikikulazimisha tu ulime nimekulimisha.
Kweli.
Tuendelee sasa.
Sasa tuendelee. Wewe ukinifunza kitu umenielimisha, lakini wewe si mwelimishi, wewe ni mwalimu.
Sawa. Sawa. Inavyochukua mifumo.
Ndio unasema sasa maneno yote hayaendani na huyu mzungumzishaji, kwa sababu najua pale ndipo alipokuwa analenga.
Ndio.
Kwa sababu yeye daktari alikuwa anaangalia spika anapokaa, ndiye anamwambia Bakari nyamaza.
anampatia mtu mwingine nafasi ya kuzungumza.
Mwingine nafasi.
Sasa ndiye alikuwa anamuona ni mzungumzishi kwamba anaamrisha. Lakini kuzungumzisha kwa Kiswahili hakuwezekani, kwa sababu itabidi mimi nikikwambia si nimenuna, itabidi uingie ndani yangu unifungue kinywa.
Ndio.
Mimi siamini unaweza kunizungumzisha.
Lakini ngoja Munene, kuna vitu viwili unatakana utofautishe. Kuna hali ya kutendesha na kutendeshwa. Ukiamua kunyamaza, lakini kauli za lugha ya Kiswahili lazima ziendelee. Kwa mfano ukichukua kalamu, kitenzi ni andika. Unaweza ukawa mwandishi au ukawa mwandikaji. Ukawa mpishi au mpikaji. Hauwezi kuwa mlimi kwa sababu wewe ni mlimaji.
Kweli kweli
Sawa eh? Hauwezi kuwa mpiki badala ya kuwa mpikaji.
Kwa hivyo hili neno lipo halipo?
Ndio. Hili neno katika lugha ya Kiswahili kwenye sifa za spika halipo.
halipo
Unaweza kumuita mwadhama spika, mstahiki spika, mheshimiwa spika. Jina spika limetoholewa kutoka kwenye jina la Kiingereza spika.
Munene.
hapa. Tumekinzana kidogo, kwa sababu hili neno nitalichukua kama pendesha.
Ndio.
Unajua kitu ambacho mtu anakifanya kwa hiari yake, tendesha.
Tendesha.
Lakini utampendesha mtu vipi? Kwa sababu asipopenda huwezi kumpendesha. Utapendekeza, utapenda, kuna mnyambuliko, lakini kumfanya apende kwa nguvu bila kumpendesha haiwezekani.
Kumpendesha.
Kumpendesha ama kumpendeza?
Kumpendeza inaweza, lakini kumpendeza sio wewe, ni mimi nakuona unanipendeza.
Lakini sasa nikwambie, unajua hapa unazungumzia vitu viwili Munene. Zipo sifa za mnyambuliko.
Kweli.
Maanake inaanza na kitenzi chenyewe. Unaweza kunyambua kila kitenzi zaidi ya mara 8.
Fanya, fanyia, fanyuma, fanyama, fanya fanya, fanyana,
Kila kitendo. Kwa hivyo usizungumze kwamba utakubali.
Fanyisha.
fanyata.
Unaweza kuwa unafanyishwa kwa maana ya kutendeshwa, lakini ukakataa kufanyishwa. Kwa hivyo sifa hizo za kukataa kufanyishwa hutazizungumza, alimradi ume.
Haya, ili tuweze kusonga mbele.
Ndiyo.
Wamesema hakuna neno kama mzungumzishi.
Ndio, lipo
Ni mwadhama spika, mheshimiwa spika au mstahiki spika.
mstahiki Kama vile anavyokuwa mbunge ona, ndio maana sio honorable fulani wa fulani.
Haya, hebu sasa tuelekee mtaani tusikize walisemaje kuhusu yale maswali tuliyowapatia.
Ndio.
Kuna muwasho wa dawa ikiingia kwenye kidonda unaitwaje? Yaani unasikia ni kama ai.
Hiyo ni noma.
Hiyo sijui.
Unasikia kujikuna kuna, hiyo ni kutekenywa.
Si ni uchungu.
Kwa mgwaru.
Uchungu.
Uchungu lakini
Ni hivyo.
Kiswahili ni ngumu my friend.
Kufuruka ni nini katika lugha ya Kiswahili?
Kufuruka. Kufuruka.
Ile hali ya kuchanganyikiwa.
Kuwatatanisha. Ngumu ngumu.
Umeshika kitu lakini hiyo kitu kikwe kama kinatingika na kiruke, hicho kimefuruka.
Kitu kama hiyo.
Kufuruka ni kubaa.
Hapana. Hapana.
Yaani vitu zikae mbaya mbaya tu hivi hivi. Tambarare hiyo design.
Vitu mingi alafu umefuruka sasa.
Ni kama umekuja kufuruka hiyo mkutano yao hapa.
Mto umevuka ama umezidi.
Kupaa angani.
Kiswahili ni ngumu kwangu ndugu yangu. My friend, tafuta mtu mwingine sijui msamiati.
Ila ambaye amenifurahisha zaidi ambaye amesema kufuruka ni kuvuruga.
Lakini sasa unajua amezungumzia kwa misingi ya lugha ya kwake labda.
Haya, kufuruka ni kufanyaje?
Ndiyo. Kufuruka ni sawa na watu wanavyosema barabarani kurefuka. Wanaigeuza ile furuka inakuwa refuka.
Aha.
Kitendo cha wewe kuwa kwa kimo. Maanake kupanda kutoka hapa kupanda juu ni kimo. Kutoka hapa kwenda chini ni kina. Kwa hivyo kitendo cha wewe kukua kupanda juu ndiko kufuruka. Au pia kitendo cha kutoka ardhini uruke juu uwe umepaa.
Munene, kuna maana nyingine ya kufuruka.
Kweli, kwa mfano kuna mtu ambaye mara nyingi unampata amenyamaza, lakini ukimpa kitu akanywa, anafurahi kupindukia.
Kama wewe vile huwa unafuruka.
Sasa yani
Kama pia atarukaruka kwa sababu ya ile furaha aliyonayo.
mtaani wanasema anajibamba.
Yaani kuwa na furaha ghaya, kuwa na furaha mpwito mpwito au riboribo.
Yani nimefurahi sana.
Na huu mwasho wa dawa ikiingia kwenye kidonda. Nilipenda vile wanyama aliuliza sema unasikia
Hiyo mifano mkubwa wa mifano.
Mimi nitatoa mfano mzuri. Na kuna jamaa mmoja pale amezungumza akasema kama kutekenya. Nakumbuka tekenya pia ni funza. Kwa wale watu ambao hupata jiggers. Ana kamwasho amba unasikia Nikafikiza huko ni kunyeza.
Ndio inaitwa kunyeza.
Ama kama unakaa chunusi.
Kukuta.
Lakini kanawasha. Kwa hivyo ukikakuna hivi unasikia raha kimpango. Lakini ya dawa kwa wale ambao wanakuweka spirit kwa nyumba. Umekatwa hivyo njoo. Umetiliwa hivi. Unasikia ni kama mbinguni ni leo.
Kwa hivyo hiyo hisia
Huko ni kufukuta. Hiyo hisia ya moto wa ndani kwa ndani.
Kufukuta. Lakini pia hako kahisia ndio kale kale unakasikia wakati unakakidonda unataka kukapasua. Unasikia hako kamwasho Mnene alikatoa mfano mzuri. Unajua mkubwa wa mifano yupo. Kwa hivyo hako kamfano Mnene alitoa ndio kanaweza kuingiana sambamba.
Kuna hisia zingine kumalizwa na kukuna.
Kunyeza pia.
Ukinyeza hakuna wasikia ni kama kwenye sikio. Hiyo, lakini sio ya kidonda.
Haya. Haya, sasa kuna huu wimbo wa Masauti na Lavalava umetoka juzi juzi tu.
Ndio.
Unaitwa Dondosha. Dondosha inamaanisha nini?
Ukiwa na mzigo kwenye basi kule juu, unamwambia yule boss, dondoshee, niangushie chini. Na kuna kina mama ambao kule kubeba sijui Bakari atakuita vipi, wale ambao wanaweka mzigo anazungumza naye lakini uko pale atakapofika Haudondoki.
Haudondoki.
Kwa hivyo kuangusha kutoka juu ndio kudondosha.
Na kung'ata, maana pia anatumia hilo neno kung'ata.
Kuuma kwa meno bila kuyakaza, kuyaachilia wazi uume hivi ndio unang'ata.
Kwa hivyo mtu akila nyama haiumi, anaing'ata.
Sasa ukiuma ni kama umefunga mdomo, lakini meno yakiwa yanaonekana hivi utakuwa umeng'ata.
Na nitatoa mfano kwenye mapenzi.
Aha.
Mara nyingi mtu akwambia kama anakupenda, Atakuumauma bila kutaka kukuumiza. Akung'atang'ata kwa meno. Kung'ata ni kuuma bila nia ya kutoa damu.
Uling'atwa Mnene?
Ah.
Uling'atwa?
Hujawahi ng'atana?
Sasa naona mkiendelea itabidi tuseme Ashakum si matusi. Lakini huu wimbo Dondosha, msanii mwenyewe Masauti atakuwa mmoja wa wasanii ambao watatumbuiza huko Kisii katika kipindi chetu cha 10 over 10. Sasa tunamwacha tu atutumbuize kidogo, atupatie kionjo.
Nani pagami kiwiliwili tukiwa wawili wawili wawili, waonyeshe unavyodondosha.
Oh baby, ning'ate shingo shingo
shingo shingo, lavu lavu bye you sipo single single, wakiniona nawe wazira wazira, ukitembea nyuma bingi bingi, kitovuni kipini shanga bangi nani pagami kiwiliwili tukiwa wawili wawili wawili, miuno chori chori navyojua kulisaga kachiri nani pagami kiwiliwili tukiwa wawili wawili wawili, waonyeshe unavyodondosha.
Ni kionjo tu hicho cha Dondosha ambacho Masauti atakuwa na watumbuiza wengi tu kwenye kipindi cha 10 over 10 ambapo hii leo kinaletwa moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisii. Na kutoka kwetu hapa tunakutakia usiku mwema na wikendi njema.